Taarifa kubwa hii leo ni taarifa ambayo inamuhusu Mzee Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya Chadema ambaye alitekwa siku ya tarehe 6 na hii leo amepatikana akiwa ameuawa. Hii ndiyo habari kubwa ambayo imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Vyama mbalimbali vya siasa vimezungumza ya kwao, hasa chama cha ACT Wazalendo kimelaani vikali kuuawa kwa mzee huyu Ali Mohamed Kibao, na wameweza kutoa ujumbe ama taarifa kuhusiana na kifo cha mzee huyu na salamu za rambirambi. Lakini kuna mtu ambaye anajiita Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye ameandika maoni yake kuhusiana na kifo cha mzee huyu. Kaandika maoni yapi? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuweze kuangaza kile ambacho amekizungumza ama amekiandika Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa Instagram. Kigogo kaandika maneno haya kwa uchungu kweli kweli, na nukuu: hakuna aliye salama, hata kama yanatokea ni dhidi ya watu wenye mrengo wa kukosoa serikali. Iko siku yatawafika wanaodhani serikali ni ya kwao. Hii ni laana kubwa sana, walaaniwe wao na vizazi vyao. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno mazito ambayo ameandika kwa uchungu. Ni sentensi 4 tu, lakini zina ujumbe mzito kweli kweli kutokana na kifo cha mzee huyu. Kifo cha mzee huyu kimezua taharuki kwa watu wengi. Kifo cha mzee huyu ambaye alitekwa tarehe 6 na siku ya leo tarehe 8 amefariki dunia kimezua maswali. Je, kwa wale watu ambao wamepotea kusikojulikana, hali zao zitakuweje? Ama wakipatikana watapatikana katika muktadha upi? Watapatikana kama alivyopatikana mzee huyu ama watapatikana wakiwa wazima? Ni swali ambalo linawaingia ndugu wa wale watu ambao wamepotea. Mtazamaji Bongo Supa Media, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.